Huu ni mwaka wa tatu, listen to me. Uko kwenye kampuni, huu ni mwaka wa tatu, unalipwa mshahara ule ule. Ni kosa katika ulimwengu wa roho. This is 2024. Haiwezekani mwaka 2024 ukawa unalipwa mshahara sawasawa na mwaka 2023, ukawa unalipwa sawasawa na mshahara 2022, na kuna wengine wanakuja wanapokea mshahara zaidi yako. Miaka mitatu uko kwenye kampuni na maisha yako yako vile vile. Haiwezekani katika kikundi chako cha vikoba ukizungumza kitu wanakudharau na wanakucheka, wanakuona ufai. Alafu kuna mtu mwingine ambaye hana experience na vikoba, akizungumza wote wanasimama na kupiga makofi. Haiwezekani kabisa kukiwa kuna kikao cha familia, wewe usipokuja wala hawajali, lakini mdogo wako asipokuja watasubiri mpaka afike ndio kikao kianze. Nasema hivi, haiwezekani. Inabidi ifike sehemu ujue position yako, ifike sehemu mlilie Mungu. Ndio maana tunakutana sehemu kama hizi kumkumbusha Mungu na kujua position yako. Haiwezekani watoto wako wakawa wanaombaomba na kutafuta msaada wakati wewe bado uko hai. Kudharauliwa kumefika mwisho. Mwambie Mungu, nikumbuke mwezi wa 7. Ninaweza nikavumilia kwa hizi siku tatu kabla ya Jumatatu, lakini Mungu, ikifika Jumamosi na Jumapili ndio niage kudharaulika. Ikifika tarehe 1, Mungu ninakukumbusha, nikumbuke na iwe tofauti. Somebody let us pray. Rikomoshe. Mungu mtakatifu, naomba ufungue mdomo wako, omba. Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kile ulichonipatia. Asante Mungu kwa baraka zako. Mungu mtakatifu, ninakuja nikileta lawama mbele zako. Nimechoka kudharauliwa, nimechoka kuonekana sifai, nimechoka kuchekwa, nimechoka kutoonekana nina thamani mbele ya wenye thamani. Mfalme wa amani, siku ya leo ninaomba unikumbuke, ninaomba unikumbuke, ninaomba unikumbuke. Nikumbuke Bwana, kumbuka familia yangu, kumbuka jina langu. Ereko shantarabasi riko masatayala rekana mayala nosika. In Jesus mighty name.
Enough is enough. Shikane manorobo sata. Fikisha taramane shata. Kibali katika jina la Yesu.
Omba kibali,